Double.
Aya double double.
Kila kitu mara mbili.
Aya mara mbili.
Kila kitu mara mbili.
Kitu mara mbili.
Kila kitu double double.
Ah, double double.
Sha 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 sha.
Sha.
Hallelujah. Tena hallelujah. Waebrania sura ya pili na mstari ule kuanzia wa kwanza tutasoma mpaka wa nne. Waebrania sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa nne. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa vile lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Tutapataje kupona? Jana nilikuwa naongea habari za upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu ni upendo. Maandiko yanasema God is love. Mungu ni upendo. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwanamke na mwanaume atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Maandiko yanasema yeye ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, anaghairi mabaya, anatuwazia mawazo mema, anawagawia mvua wema na wabaya. Mvua inaponyesha haichagui shamba la mwenye dhambi na la ambaye hana dhambi. Mvua inanyesha kwa wote, kukujulisha ya kwamba he is good, yeye ni mwema, yeye ni mwingi wa fadhili. Oh my God, ambaye huchukuliana na sisi katika mambo ya udhaifu wetu. Sisi wanadamu tuko na madhaifu, lakini Mungu ana uwezo wa kujishusha katika kiwango ambacho akaweza kuchukuliana na sisi. Mungu ni upendo, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa neema. Biblia inasema fadhili zake ni mpya kila siku, wema wake ni mpya kila siku. Yeye tukimwendea anasamehe, haijalishi umetenda dhambi nyingi namna gani, ukimwendea katika toba huwa hawezi kukawia, anakusamehe mara moja. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu alimtuma mwanawe Yesu Kristo kuja kuokoa kile kilichopotea. Lengo la Mungu katika kuwa na uvumilivu wa namna hiyo is because ni kwa sababu anamtafuta mwanaume mmoja hapa Morogoro, anamtafuta mama mmoja hapa Morogoro, apate kurejea kwenye toba, apate kugeuka na kuiacha giza, amgeukie Yesu, aigeukie nuru ambaye tuliambiwa yeye ndiye nuru.
Yes.
Na ndio maana watu watahukumiwa kwa sababu nuru imekuja, wao wakapenda giza. Mungu ni upendo, akamleta.
Yesu awe anatuvumilia na kutuchukulia katika hayo yote, kwa sababu anamtafuta baba mmoja, anamtafuta mama mmoja apate kugeuka. Ikiwezekana afike mahali aseme, njia ninayoishi sio sahihi, ninahitaji Yesu aingie kwenye maisha yangu. Mungu alitupenda akatoa gharama kubwa sana, kama nilivyoeleza jana. Akatoa hiyo gharama. Yesu mwenyewe akatoa hiyo gharama, akaacha enzi, akaacha mamlaka, akaacha kuabudiwa, akaja kukaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Akafanyika mwili. Ni Mungu lakini akaingia ndani ya mwili, akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake. Akawa mwanadamu 100%, at the same time ni Mungu 100%. Na ndio maana kuna wakati alikuwa anaona njaa, mpaka kuna kipindi maskini wa Mungu ule mtini aliyoulaani, maandiko yanasema hakuwa majira ya tini kuzaa, lakini Yesu kwa sababu ya njaa na alipokosa matunda kwenye ule mti akaulaani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amebeba ubinadamu, akakubali kuvaa mwili, mwili wenye madhaifu, lakini at the same time ni Mungu kamili. Ndio maana kuna wakati alikuwa akikosa boti ya kuvuka kwenda ng'ambo nyingine, halali pale, hakwami pale, anageuka tule upande wake wa pili ambao ni Mungu. Anasema, nyinyi maji mnaelewa na mnafahamu ya kwamba mimi ndio niliwaumba. Sasa leo badala ya kuzamisha kitu ambacho ni kizito kuliko nyinyi, leo nyinyi ndio mtakibeba. Anaanza kutembea juu ya maji mpaka anavuka ng'ambo ya pili.
Amen.
Tunamwamini Yesu ambaye sio wa kawaida. Tunamwamini Yesu ambaye hawezi kulinganishwa na chochote, hawezi kulinganishwa na nabii yoyote, wala mtume yoyote, wala mtumishi yoyote, wala mtu mkuu yoyote hapa duniani. Yeye pekee ndiye Bwana wa mabwana, ndiye mfalme wa wafalme.
Amen.
Hata vitabu vingine vinavyoitwa misaafu vinakiri ya kwamba yeye ndiye atauhukumu ulimwengu wote.
Amen. Amen.
Oh my God, my God. Yeye ni zaidi ya yote, yeye yu juu ya vyote. Ndiyo maana alipokuja kwetu, nataka nikuonyeshe ya kwamba upendo wa Mungu ulikuwa ni uwekezaji wa Mungu. Mungu alikuwa anawekeza ili akupate wewe, maana sisi sote kama kondoo tulikuwa tumepotea. Kila mtu amegeukia njia yake, kila mtu amegeukia mabaya yake, kila mtu amegeukia, lakini Yesu akatumwa ili aje kutugeuza. Yote haya unayoyaona, nikawashuhudia jana, nimeepuka vifo mara 5 kama sio mara 6. Nimeepuka kufa mara hizo zote kwa sababu kuna uwekezaji wa Mungu. Maana Mungu kaweka kitu ndani yangu ili kupitia hicho niseme na watu wa Morogoro jioni ya leo ya kwamba kama wewe hauko katika njia ya haki, maana yake bado unaishi katika upotevu.
Amen.
Na jioni ya leo Yesu yuko hapa, anataka akuokoe, akutoe kwenye upotevu, akulete kwenye nuru. Unajua, tunapoongea habari za wokovu tunaongea juu ya mambo matatu. Wokovu maana yake unahusu mambo matatu. Wokovu ukisoma Wakolosai 1:13 na 14, maandiko yanasema naye alituhamisha katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Amen.
When we talk about salvation, we are talking about forgiveness of sin. And that is the greatest miracle ever. What ndio muujiza mkubwa kwa maisha ya mwanadamu, kusamehewa dhambi. Leo tunahubiri injili, injili maji taka, injili za maji taka. Leo katika Biblia, katika Mathayo inasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haki inapatikana baada ya kusamehewa dhambi, ndipo haki inapatikana. Lakini leo alafu anamalizia anasema, na mengine yote mtazidishiwa. Kama ni nyumba mtapewa kama ziada, kama ni kazi mtapewa kama ziada, kama ni biashara mtapewa kama ziada, kama ni magari mtapewa kama ziada.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Lakini leo tuko na wahubiri wanahubiri magari badala ya kumhubiri Yesu, wanahubiri nyumba badala ya kuhubiri msamaha wa dhambi. Ibada kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna mtu ameitwa ili atubu. Ni kuambiwa magari, utaenda Ulaya, utaenda na wapi. Hizo ni injili za maji taka.
Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Injili inayolenga, injili ya kweli inalenga kumleta mwanadamu afike mahali ajutie njia zake mbaya. Watu wanapokea magari, watu wanapata magari, lakini walevi kama kawaida wanaingia kanisani. Akitoka kanisani anapita kwenye kilabu, analewa, analiaibisha jina la Yesu. Ametoka kanisani. Wanaacha wake zao. Leo anaoa, mwakani mnasikia tena yule aliyemwoa mwaka jana amemwacha, alafu anajiita ni Mkristo. Na ni kwa sababu leo tunahubiriwa injili za kuweka mkazo kwenye ziada badala ya kuweka mkazo kwenye injili yenyewe. Kwenye chuo kikuu huwa tunaongea habari za kumeja na kumaina, kumeja na kumaina. Yaani kuna ile ambayo ile fani ambayo unaisomea umefocus kwenye kitu gani, alafu vingine utakavyovisoma vyenyewe ni visaidizi. Sasa sisi leo badala ya kumeja kwenye meja, tunameja kwenye maina.
Amen.
Wokovu wowote unahusu msamaha wa dhambi. Lakini cha pili, wokovu wowote unahusu kuepushwa na hukumu ya milele. Unahusu kuepushwa na hukumu ya milele. Nataka niwaambie, maana jioni ya leo nitaongea kwa kifupi kuhusu upande mwingine wa Mungu. The other side of God ambayo we rarely get told about it. Tunasikia mara chache kuhusu upande mwingine wa Mungu. Mungu ni Mungu ambaye kila dhambi tumesoma inaletwa hukumuni, ina ijara yake. Dhambi yoyote unapoifanya, manake unapanda, kuna wakati wa kuvuna. Na unapopanda, ukipanda punje moja ya hindi, unakuja kuvuna kitita cha mahindi kutoka kwenye punje moja. Ukipanda harage moja, unavuna maharage kilo kadhaa. Wokovu unahusu kuepushwa na hukumu. Injili yoyote, mahubiri yoyote yasiyokukazia kuacha njia zako mbaya, injili yoyote isiyokazia kuiepuka hukumu ya Mungu, unaishi kwenye dhambi alafu wanakutia moyo neema ya Mungu ipo. Mungu ni wa neema, Mungu ni wa huruma. Nataka nikwambie, maisha yoyote yasiyofaa, kuna siku inakuja yatapewa ijara.
Amen.
Na wokovu unahusu kitu cha tatu, mabadiliko ya tabia na mwenendo. Nanyi mfahamu ya kuwa mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha, dhahabu, Na nini, bali kwa damu ya thamani, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliourithi kutoka kwa wazazi wenu, kwa baba zenu. Wokovu wowote anayesema ameokoka, kitu kingine ambacho kinatarajiwa kutoka kwake is transformation, mabadiliko ya tabia na mwenendo. Mahubiri yoyote unaishi kwenye dhambi, lakini wanakutia moyo, hauna shida yoyote, hamna tatizo lolote, Mungu ni mwingi wa neema, Mungu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Nataka nikwambie, unapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa.
Amen.
Mimi nalikuja kutafuta kile kilichopotea. Mwana wa Adamu alikuja kukitafuta kile kilichopotea. Kupotea maana yake ni kuishi katika dhambi na kutokuwa na mahusiano na huyu Mungu wa mbinguni aliyetuumba. Hiyo ndio maana ya kupotea. Kama hauna mahusiano, unaweza ukawa na magari yote, unaweza ukamiliki gari za aina zote, unaweza ukamiliki kila kitu, na ndio maana. Lakini hiyo kwa Mungu haimtishi, haimtishi lolote, haimbabaishi lolote, kwa sababu wewe unahangaika na ziada. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Kwa hivi vitu vya kimwili, material things, materialism, ni vitu vya hapa duniani, tutaviacha hapa duniani. Cha muhimu ni roho yako inapaswa iokolewe, ipate msamaha wa dhambi, iepushwe na hukumu ya milele, maana kila dhambi, kila roho itendayo dhambi itakufa. Halafu kutokea mabadiliko ya tabia. Ndiyo tunasema njoo kwa Yesu hivyo hivyo ulivyo, maana huwezi ukajibadilisha kwa nguvu zako. Kama wewe umetekwa na umalaya, njoo kwa Yesu na umalaya wako. Umetekwa na ulevi, njoo kwa Yesu hivyo hivyo ulivyo. Maana wainjilisti wakati mwingine huwa tunawachanganya, tunawaambia acha dhambi, njoo kwa Yesu. Haiwezekani, hiyo sio sawa. Ataziachaje kwa nguvu zake? Aje hivyo hivyo alivyo, njoo hivyo hivyo ulivyo. Nani anaweza mimi mwaka 86 nilijaribu kuacha dhambi kwa nguvu zangu, hata saa 6 haikufika, tayari nimeshafeli. Mwaka uliofuata wa 87 ndipo Yesu akaingia kwenye maisha yangu. My God, my God, Jesus, Jesus. Yale niliyokuwa siyawezi kuyafanya nikaweza kuyafanya. Yale niliyokuwa siwezi kuyaacha nikaweza kuyaacha. The things I used to do, I did not do them no more. Mambo niliyokuwa nimezoea kuyafanya, matukano, hasira, ugomvi, vyote vikapukutika baada ya kumpokea Yesu.
Amen.
Na kwa miaka 39 nimetembea na huyu Yesu mpaka leo, ninauona uaminifu wake.
Amina.
Hayo yote Mungu aliyafanya. Nimesema alikuwa anafanya uwekezaji. Upendo wake kwetu, alikuwa anafanya uwekezaji. Lengo analotaka ni ili wewe umgeukie yeye, urejeshe mahusiano kati yako na yeye. Maana wewe umetoka kwa Mungu, wewe haujaumbwa na yeyote. Kila mmoja aliyeko hapa, nilisema jana, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na kwa huyo huyo tutarudia kwake, tutarudi kwake. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona?
Tunainama, tunainuka, Mungu ni mmoja tu.
Mbele za Mungu, ukiitwa mbele za Mungu sasa hivi utaenda katika hali ya namna gani? Mungu alikuumba kwa sura yake. Alipokuumba hakukuumba ukiwa mlevi, alipokuumba hakukuumba ukiwa mwasherati. Maana yeye watoto wake, watoto wa nyoka nao ni nyoka, watoto wa Mungu na wao wanabeba kila sifa aliyo nayo Mungu. Kama Mungu hazini, hata wao hawatazini. Lakini kwa nini wewe leo unaingia kwenye hizo kona? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho bado hujakifanya. Na wokovu unamaanisha ukiokoka unatolewa katika hayo yote ili uweze kumwonyesha Mungu kupitia maisha yako. Anasema kupitia sisi Yesu anaweza akaonekana, watu wanaweza kutusoma, watu wanaweza kumwona Mungu kupitia sisi, na ndicho Mungu ambacho anakitaka kupitia sisi. Mungu kupitia mwanadamu, Mungu aweza kujidhihirisha, wale wasiomjua wapate kumjua.
Amen.
Lakini hiyo itatokea kama haya mambo matatu yatatokea. Utasamehewa dhambi, utabadilishwa tabia yako, lakini pia utaepushwa na ile hukumu ya milele kwa kumpokea Yesu na kujazwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anaachilia tunda la Roho ndani yako, anaachilia tabia ya Kristo ndani yako, unaanza kuishi kama Kristo. Neno la Mungu linasema kama mimi nilivyoshinda na nyinyi mtashinda. Yesu alisema kama mimi nilivyoshinda na wewe utashinda. Vyote alivyovishinda Yesu hata wewe utavishinda. Tena akasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kila anayeamini ishara hizi zitafuatana naye.
Amen.
Ishara ya kwanza, pepo zitamtoka.
Amen.
Amen.
Pepo la uzinzi litatoka, pepo la ulevi litatoka, pepo la wizi litatoka.
Amen. Amen.
Ishara ya kwanza, andiko hilo tunalisomaga, tunalihamishiwa kwa wengine, tutatoa pepo kwa wengine. Na kwako pia pepo zitakutoka.
Amen.
Pepo zikisha kutoka ndio unasema kwa lugha mpya, maana unajazwa Roho Mtakatifu. Alafu ukijazwa Roho Mtakatifu na ishara hizi zinaanza kufuatana na wewe. Unaweka mkono wako juu ya wagonjwa, wanapokea uzima.
Amen.
Unashika nyoka, nyoka hakudhuru lolote.
Yes. Amen.
Unaombea wagonjwa, wanapona.
Amen.
Unategewa sumu na watu wabaya, Mungu anaigeuza inakuwa juisi.
Amen.
Amen.
Badala ya kufa unanenepa, badala ya
Amen.
Amen.
kudhoofika unaongezeka.
Amen.
Hayo ndio amesema Yesu, ampokeaye yeye yatatokea. Sasa iko hivi, Mungu aliwekeza yote kwa sababu tu anakutafuta mimi na wewe, anatutafuta mimi na wewe. Mungu anatutafuta eti jamani. God is in the business of searching for somebody in this evening. Mungu anamtafuta mtu mmoja mahali hapa jioni ya leo. Amekutafuta siku nyingi, siku zingine amekuotesha ndoto, amekuotesha ndoto, amekuotesha ndoto, anafikiri utaelewa, utamgeukia wewe, lakini bado ni kichwa ngumu, bado unaishi katika dhambi. Siku zingine amesema na wewe kupitia watu kama sisi, kama tulivyokuja hivi tunasema na wewe, lakini bado ni kichwa ngumu. Sasa iko hivi, pamoja na kwamba Mungu ni upendo, Mungu ni mwingi wa fadhili, Mungu ni mwingi wa rehema, lakini tumeonywa hapa, tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipoujali huu upendo ambao Bwana amewekeza? Tutapataje kuokoka tusipojali huu wokovu mkuu namna hii ambao Yesu mwenyewe alikuja akaunena mwenyewe akasema, maana injili yoyote jambo la kwanza inahusu toba.
Amen.
Hata Yesu alipoanza akasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, tubuni, tubuni. Kwa nini? Yesu maana alikuja kuokoa na kusamehe wale wote waliopotea. Lengo ndio hilo. Sasa anatumia gharama nyingi, lakini mtu haelewi. Sasa Mungu ana upande mwingine. God has the other side. Ana upande mwingine, na hiyo siku imekaribia sana, atauonyesha huo upande. Kuna Wengine waga wanawaonyesha hata kabla ya siku hiyo. Ukicheza na yeye anakuonyesha uweza wake. Tumesoma tutapataje kupona? Wakati wa Nuhu, Mwanzo sura ya 6, Nuhu akawahubiria kizazi chake, akawaambia jameni, jameni, Mungu amekasirika, ameplani kuiangamiza dunia yote. Watu wakafikiri ni utani. Ni kama vile wewe ambavyo leo unachukulia habari hizi za Yesu kwa urahisi na kwa wepesi. Wakati hapo tunapoongea na wewe, tunajaribu kukuokoa kwenye moto wa milele. Tunajaribu kukuondosha kwenye hukumu ya milele ambayo itakuja kuwapata wale ambao baada ya Mungu kuwekeza namna hiyo, lakini wakaonyesha kupuuza hicho alichokifanya. Iko hasira ya Mungu hapo mbele. Mungu ni mwingi wa hasira. Maandiko yanasema akikasirika pua zake zinatetemeka namna hii. Pua zake zinatetemeka, na pua zikitetemeka, akipumua namna hii, ndio haya mawingu yanatoka, ndio haya mawingu yanatoka. Na ndio maana Eliya walipomfuata wale vile vikosi akasema, kama Bwana aishivyo, moto na ushuke kutoka mbinguni na uwarambe wote. Na moto ulishuka pale pale, vikosi vitatu vikateketea kutokana na matamshi ya mtumishi wa Mungu Eliya. Huo moto ninaouongea unawezaga kutoka kwenye pua za Mungu. Na ndiyo maana Biblia inaonyesha katika kitabu cha Ufunuo, Yesu atakapokuja kuvimaliza vita vya Harmagedoni, wakati majeshi yote yatakapokuwa yameligeuka taifa la Israeli na kulishambulia, ndipo Yesu atakaposhuka. Maandiko yanasema kwa pumzi yake, ile pumzi yake akipumua namna hii, maelfu ya wanajeshi watakuwa mizoga pale pale. Biblia inasema kule kuonekana kwake milima itakimbia, kuonekana kwake milima itaukimbia ule muonekano wake. Hivyo huo ndio upande mwingine wa Mungu tunayeongea habari zake. Wengi tumezoea kuambiwa Mungu ni upendo, lakini nataka niwaambie ana upande mwingine ambao usiombe ukakutana na yeye akiwa kwenye upande huo, utayeyuka.
Amen.
Kama milima inayeyuka kama nta mbele zake. Sembuse wewe unajidai na kadigrii kako, unajidai na kabiashara kako, unajidai na hivyo visenti. Oh my God, Biblia inasema mtu atafaidika nini akiupata ulimwengu wote alafu akapata hasara ya nafsi yake? Wewe pata magari yote duniani, pata wanawake wote duniani, pata wanaume wote duniani, lakini kama huna Yesu hauwezi kuiepuka hukumu ya Mungu kwa sababu ya wewe kuwa na magari. Hukumu. Wakaonywa, wakajifanya vichwa ngumu. Mungu akasema, aha, ngoja niwaonyeshe ya kwamba I am God, I am all powerful, I am El Gibor, the warrior God. El Gibor manake ni Mungu apiganaye vita. Akaachilia moto kwenye miji miwili ya Sodoma na Gomora. Akaachilia moto kwenye miji miwili ya Sodoma na Gomora. Masikini wa Mungu, wengine walikuwa vipofu, hawajui hata jinsi wakimbilie wapi. Moto Uliwaunguza, waliteketea kwenye ule moto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alijifunua katika upande mwingine, upande wake wa pili. Sisi leo tunakubembeleza, unatuona wajinga, unafikiri hatujasoma, kumbe na sisi elimu tunazo, elimu tunazo. Mimi nina degree 3 hapa nilipo. Degree ya 3 nimegraduate mwaka 2024. Nimegraduate 2024, degree ya 3. Kwa hiyo utatuambia nini? Utatuambia nini? Ni
Amen. Hallelujah.
unajisifia majumba ulionayo, unajisifia nini? Mungu atakapogeuka upande wake wa pili, ndipo utakaposhangaa. Nyumba haiwezi kukusaidia. Mwaka mmoja nikiwa nauguza mama mkwe wangu, nikaenda pale Ocean Road, nikakutana na bosi mmoja, kansa imemtafuna, kansa ya ini imemtafuna, anabebewa faili na msaidizi wake kuja pale hospitali. Ametoka India, ameambiwa nenda nyumbani ukaishi kwa matumaini, manake usubiri kufa kwa zile siku ambazo, kwa sababu stage ya kansa ilipofikia hakuna ujanja unaoweza kufanyika. Nataka nikwambie, sisi bila Mungu we are nothing. Hatuna chochote. We just need God in our lives.
Amen.
Tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu. Ndiye wokovu wa kweli, ndiye msaada wa kweli, ndiye kimbilio la kweli.
Amen. Amen. Amen.
Ahidiwa raha. Kumpokea Yesu haifungi kwamba hautapita kwenye majaribio fulani, ila kuna ahadi ya kwamba yeye atapita pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
In fact, ukipita kwenye shida akapita pamoja na wewe, hapo ndipo unapouona uwema wake, hapo ndipo unapouona uweza wake.
Amen. Amen. Amen.
Utapita kwenye ugonjwa, alafu mwisho wa siku Bwana atakuponya. Tukaoana na mke wangu mwaka wa 2000. Huu ni mwaka wa 26 sasa tangu tulipofunga ndoa, lakini tukakaa miaka 11 hakuna mtoto, miaka 11 hakuna mtoto. Na katika miaka yote hiyo tulipita kwenye mengi, lakini hatimaye mwaka wa 11, mwishoni mwaka wa 11, 2011, mbingu zikaitika, mbingu zikaitika.
Amen.
Leo tuna watoto wanne.
Amen.
Leo tuna watoto wanne.
Amen.
Hiyo ndiyo injili ya kweli.
Yes. Amen.
Hiyo ndiyo injili ya kweli.
Amen.
Hiyo ndiyo injili ya kweli. Naomba tusimame.